Tunawasalimu wapendwa wetu wa kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe sana. Leo ni muda mzuri ambao Bwana ametupatia tena tuweze kusimama na neno lake kwa kuweza kulitangazia ulimwengu mzima. Leo tunakwenda kutenga muda kidogo huu ili tuweze kutakiana mwaka mpya wa baraka na heri kwa kila umoja wetu ambaye tunayeshirikiana katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana asifiwe sana, kwa maana ametuwezesha kuweza kufika kwa siku hii ya leo. Leo ni siku ya kwanza, mwanzo wa wiki, na baada ya siku moja tutakwenda kuingia kwenye mwaka mpya. Jina la Bwana litukuzwe. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi ambao umetulinda mwanzo wa mwaka hadi tunakaribia kuingia kwa ungine mwaka mpya wa 2025. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Tunamshukuru Mungu kwa makuu ambayo ametutendea. Tunamshukuru Mungu kwa vita kali ametupigania na kutushindia wewe na mimi. Sisi sote tumeuona mkono wa Mungu kwa njia tofauti, kwa njia mbalimbali. Hiyo inatufanya tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vita kali ametupigania, kwa ushindi wake tumeuona kwa maisha yetu. Amen. Heri ya mwaka mpya wa ndugu wapendwa ambao tunaoshirikiana katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Tunawatakieni mwaka ambao tunataka kuingia ndani wa 2025 uwe mwaka wa baraka na fanaka kwa kila umoja wetu, uwe mwaka wa amani na ushindi kwa kila umoja wetu. Tunawatakieni amani na baraka za Mungu ziwe pamoja nasi sote kwa ujumla. Tunawatakieni ushindi wa Mungu uonekane na kudhihirika kwa maisha yetu na kwa familia zetu. Tunawatakieni furaha ya Mungu ikawe pamoja nasi. Mkono wa Mungu ukawe pamoja nasi, baraka za Mungu zikawe pamoja nasi, ushindi wa Mungu tukauone mwakani humu tunataka kuingia. Bwana Yesu atusaidie tunapoingia katika mwaka mpya. Bwana tushike mkono, atuvushe ngambo salama. Tunawatakieni amani na baraka na ushindi na ukingo utokao mkononi mwa Mungu kwa kila umoja wetu ambao tunaoshirikiana katika kuyasikia maneno ya Mungu au ujumbe utokao kwa Mungu. Alafu tunayowatakia zaidi ya yote, tupate kulinda imani, tuwe na mwisho mzuri. Bwana atujalie sote kuwa na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Hii ndiyo salamu ambayo sisi wapendwa wenu toka Jesus is Coming Soon katika kundi hili tumewatakia kwa Bwana. Atupatie mwisho mwema. Bwana tulinde. Bwana katatue matatizo yote ambayo yametuandama kwa mwaka ulio utakaopita na kwa mwaka ujao paonekane mabadiliko. Bwana akawe suluhisho katika mahitaji yetu yote. Shalom, shalom. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametuneemisha tena kuweza kusimama mbele yenu wapendwa ambao mnaompenda Bwana Yesu, ili tuweze kuzungumza neno la kumaliza nao mwaka. Nalo si neno lingine, ni neno la kukutayarisha wewe mwana wa Mungu. Neno ambalo tunapendelea kumaliza nao mwaka ni neno la kukukumbusha tu jambo moja: ni wapi umeanguka ukatubu, ili upate kuuona mkono wa Mungu. Kumbuka ni wapi ulianguka, kumbuka ni wapi ulitenda matendo maovu, kumbuka ni wapi ulipoteza wokovu wako, kumbuka ni wapi ulikwenda kupoteza matendo yako mema ya awali ambayo Bwana alikuumbia nayo katika Kristo Yesu, ili upate kutubu. Maana Yesu yuwaja, Yesu yuko mlangoni, Yesu yu karibu kuja kulitwaa kanisa, Yesu yu karibu kumchukua bibi arusi wake. Kumbuka ni mahali gani umeanguka, kumbuka ni mahali gani umemkosea Mungu, kumbuka ni mahali gani ulipoteza wokovu, kumbuka ni mahali gani Ulikwenda kupoteza matendo yako ya awali ambayo Bwana alikuumbia nayo, aliyokuumba nayo, ili umrudi Mwokozi, ili upate kutubu na kuacha. Maana Bwana yuwaja kulichukua kanisa, kanisa lililonunuliwa kwa damu yake Yesu. Bwana yuwaja kumpanguza bibi harusi machozi. Bwana yuwaja kulitwaa kanisa. Wapendwa, tusilale, tusizubalishwe na mambo ya ulimwengu, lakini cha muhimu ni kutubu na kuacha, ili Bwana ajapo atukute tukiwa tayari. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Taangalia neno hili ambalo linalotuonyesha kwamba ukumbuke mahali ulipoanguka, mahali uliposhindwa kwa mwaka wote, mahali uliacha agano lako na Mungu, mahali uliacha wokovu wa Mungu, ili upate kutubu na Bwana atakusamehe. Tunasoma mara moja neno katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 2 mstari wa 5 hadi tutasoma mstari wa 5 alafu tutakuja kuruka mstari wa 7. Neno linasema likituambia, neno la Mungu lasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili 6 mstari wa 5 inasema hivi: Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kutaka katika kukata boriti katika, tunaanza upya. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. 6. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Amen. 7. Akasema kiokote, akasema kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu limetuambia, neno la Mungu limetufunza. Hii ni habari ya Elisha pamoja na wale wana waliokwenda kukata miti, alafu chuma kikaanguka, shoka ya mmoja ikaanguka mahali ambapo palikuwa pagumu kuweza kukinyanyua au kukinyakua mahali hapo. Hili neno linatuambia kwa kutuonya sisi watu ambao tunaolisikia neno la Mungu kwamba wewe mwenyewe unajua mahali ulipodondoshea wokovu uliopewa na Mungu. Wewe mwenyewe unajua matendo yako namna yalivyobadilika, na katika kubadilika kwa matendo yako basi wokovu ukakutana umeutupa. Wewe mwenyewe unajua mahali ulipoangushia wokovu ambao Bwana Yesu aliyokupatia. Wewe mwenyewe unajua mahali ulipoangukia. Wewe mwenyewe unajua matendo gani machafu ambayo ulikuwa huyatendi awali, lakini kwa sasa unaanza kuyatenda. Huo ni hayo matendo yako mabaya yamekusababishia wewe kuonekana mbele za uso wa Mungu kwamba umeutupa wokovu aliokupatia Kristo Yesu. Maana Bwana katika kitabu cha Waefeso sura 2 mstari wa 10 inasema Mungu alituumba katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Amen. Tokea awali Mungu alituumba katika Kristo Yesu akatupatia ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Sasa wewe ambaye uko unanisikia, unajua mahali ni mahali gani, ni nafasi gani ambayo umepoteza wokovu wa Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe unajua jinsi ulivyokuwa ukitembea awali ni tofauti na sasa. Wewe mwenyewe unajua matendo yako yanakuelekeza katika nuru au katika giza. Wewe mwenyewe unajua namna ulivyokuwa ukitembea na kumtii Mwenyezi Mungu zamani. Yawezekana kuna utofauti kwa sasa. Humtii Mungu vilivyo, humtii Mungu kama ulivyokuwa ukimtii zamani. Humsikilizi Mungu kama ulivyokuwa ukimsikiliza awali. Huwasikilizi watu wa Mungu kama ulivyokuwa ukiwasikiliza awali. Huenendi sambamba na mapenzi ya Mungu kama ulivyokuwa ukienenda sambamba na mapenzi ya Mungu awali. Hutembei sawasawa na mapenzi ya Mungu, hutembei sawasawa na neno la Mungu kama ulivyokuwa ukitembea hapo kale. Hutendi yaliyo ya kweli. Wewe mwenyewe ni shahidi wa matendo yako. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako, namna unavyotenda. Hapo awali ulikuwa ukiwahudumia watu wa Mungu vizuri bila kinyongo, lakini kwa sasa je, ungali unatenda hivyo? Jibu nalitunza wewe mwenyewe. Hapo awali ulikuwa ukimtii Mungu na kumwogopa. Kwa sasa unaanza kumuona Mungu ni kama vile shemeji yako au ni kama vile mtani wako, ni kama vile babu yako. Mungu hazoelewi. Lakini ukijikuta unaanza kumzoea Mungu na kumuona kama vile ni mtu kawaida kama watu wengine, jua kuna mahali ambapo umeshaangusha shoka, na hii shoka inafananishwa na wokovu ambao Bwana amekupatia. Kumbe neno la Mungu limetufikia kwa siku ya leo. Kamuonyeshe mtumishi wa Mungu, kamwendee mtumishi wa Mungu ambaye hajachanganyikiwa na nyakati hizi za mwisho, ili ukamuonyeshe kama hivi huyu mtu alimuonyesha mtumishi wa Mungu Elisha, eti ni hapa mtumishi wa Mungu hawezi kukuombea bila wewe kumuonyesha, kudunga dhambi yako kidole. Ni wewe mwenyewe unayejua dhambi yako ni ipi, ili upate kuidunga kidole, umuonyeshe ni hapa ndipo nilipo ugulia, ni hapa ndipo mahali nilipoangukia, ili mtumishi wa Mungu akapate kukuongoza kwa sala ya toba, ili upate rehema mbele za Mungu. Usifanye toba ambayo ni ya ujanja wala unafiki wala ya uongo, haitakufalia kitu, utakuwa kama vile umetangaza tu kitu bure. Lakini jutia kwanza dhambi. Kama huyu mtu tumemsoma katika neno la Mungu ambaye alilia eti akalia akasema ole wangu. Na wewe ukijutia dhambi yako na kulia kwa ajili ya dhambi na kusema ole wangu, ole wangu mimi ambaye nimeiacha njia sahihi na kuifuata njia ya giza, nimeiacha njia ya Mungu na kufuata njia ya kiulimwengu, ole wangu. Unapojuta na kulia namna hiyo, utatubu, utatengeneza, utasahihisha mambo yako. Maana neno la Mungu linatuambia Petro naye alipokumbuka namna Bwana Yesu alipomwambia, akakuta mahali amesimama sio mahali pa sahihi, akalia, akamuomba Mungu huruma, akamhurumia. Huyu mtumishi naye akamwambia mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, samahani, Elisha akamwambia ni wapi ambapo hicho chuma kimeangukia? Mfano wako wewe ambaye unatenda dhambi unasificha, lakini unapojitambua ni hapa ndipo niliangukia, ni hapa ambapo ninashindwa mara kwa mara. Maana Biblia inasema iko dhambi nayo mzinga mwanadamu haraka, eti uiogope uikimbie hiyo dhambi nayo kuzinga haraka. Ati iko dhambi ambayo inaonekana kwa haraka na nyingine inakuja kuonekana imechelewa. Sasa hiyo ambayo umeificha wewe mwenyewe unaijua, wewe mwenyewe ni shahidi wa matendo yako. Sasa neno la Mungu linatuhubiria na kutuambia leo na kutufundisha kwamba unapochunguza moyo wako, unapochunguza matendo yako, ukakuta kuna mahali hauko sahihi, mwendee mtumishi wa Mungu. Jutia kwanza ndani kwa ndani, alafu piga hatua ukamtafute mtumishi wa Mungu ambaye angali sahihi, uweze kumwambia ni hapa ndipo chuma kilikwenda kuangukia, ni hapa ndipo mahali nimeshindwa, ni hapa ndipo mahali nimeshindwia, ni hapa ndipo ambapo ninakuwa ninakosea. Hii dhambi inanishinda kuondoka ndani, hii dhambi imenifunga na kunifanya mtumwa wa dhambi, hii dhambi imenishinda. Mtumishi wa Mungu nisaidie kwa maombi, nisaidie ili Bwana aweze kukata kamba hii na mimi nipate kuonekana takatifu na safi mbele za Mungu.
Wewe mwenyewe unapajua mahali unapoangukia, wewe mwenyewe unajua mahali unaposhindwa. Halafu ukikaa kimya hautasaidiwa. Maana Petro naye alipaza sauti akasema, Bwana, ninataka kuangamia. Na wewe inakubidi upaze sauti, umwambie mtumishi wa Mungu, ni hapa, usifiche ugonjwa. Maana ukiwa unagonjwa kwenye mguu ukaja kuonyesha kwenye shingo, watatunza shingo, lakini ule mguu utazidi kufanyaje? Kuumia zaidi kuliko. Lakini unapodunga kidole chako mahali ugonjwa ulipo sahihi, mahali ugonjwa ulipo, na mtumishi naye atakwenda kukufanyaje? Atajua mahali atakwenda kutibu. Ndiyo maana Elisha alimuuliza mtumishi kwamba ni wapi mahali umedondoshea chuma, ni wapi mahali chuma kimeangukia. Mtumishi angeficha aseme ni kule, hakingeonekana. Lakini mtumishi wake akasema ni hapa. Ati Elisha naye akaleta chuma akakiingiza mahala pale na chuma kikaelea juu. Alafu unapogundua mahali dhambi yako ilipo na kumuonyesha mtumishi wa Mungu, atakuombea, atailenga ile dhambi ambayo inayokushinda mara kwa mara, ambapo ulipoangukia na kushindwa, atapalenga kwa maombi, na wewe utapata msaada, utapata tiba takatifu, utapata tiba iliyo halali. Lakini ukisema mahali haukuanguka, mahali hapiko sahihi, utajikuta huko nasumbuka tu bure na kujitangaza bure, na hakuna kitu kitakachobadilika maishani mwako. Lakini lenga mahali ugonjwa ulipo, lenga mahali maumivu yalipo, lenga mahali kushindwa kwako kulipo, lenga mahali unashindwa, ili kwamba mtumishi wa Mungu aweze kunyosha mkono, aweze kuomba, aweze kulenga naye maombi yake kwa Mungu kwamba Mungu msaidie huyu ndugu, ni hapa ndipo anakwenda kushindwa kila mara. Mungu, ni hili ambalo linamtatiza mwana wako, ili kwamba Mungu apate kuja kuangalia, akutane umesema palipo sahihi, na Mungu naye ataleta tiba mahali pale. Bwana Yesu atusaidie sana na Mungu atutie nguvu wapendwa, maana neno la Mungu haliji bure. Ikiwa kama neno hili limekuja kwa siku ya leo, Mungu anajua mahali ulipo kwamba si mahali sahihi. Mungu anakutakia uweze kutubu ili kwamba uweze kupatia uzima wake wa milele. Mungu anataka akuone katika toba takatifu kwa mwaka ujao. Ikiwa kama ulitembea kwa ulaghai kwa mwaka huu uliopita, basi jiandae kwa mwaka ujao uweze kurekebisha matendo yako, uweze kubadilisha muonekano wako wa ndani na nje, ili Bwana apate kukusamehe, ili upate rehema kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Amen, amen, amen. Mpendwa unayesikia, ni wapi ambapo umekosea ili utubu? Ni wapi ambapo umeanguka ili utubu? Wewe mwenyewe unapajua. Ndiyo maana Elisha alimuuliza, shoka imeanguka wapi? Ni wapi ambapo umeangukia mwana wa Mungu? Na mimi leo nakuuliza kama Elisha, ni wapi ambapo umeangukia mwana wa Mungu? Ni kipi ambacho kinakusibu maishani mwako? Ni wapi ambako unaona pamekata uwasiliano wako wewe na Mungu? Ni wapi, ni kipi ambacho kinakusababisha wewe kuonekana takataka mbele za Mwenyezi Mungu? Wewe mwenyewe unapajua. Basi Roho wa Mungu atakugundulia siri hiyo, ambapo wewe kama unaweza kusema mimi sipakumbuki mahali nimeanguka, mimi sijui mahali nimeshindwia, basi muombe Mungu, Roho wake atakuchota kidole, ambayo ni dhamiri yako itakuambia nayo kwamba hapa hujaenda sambamba na neno la Mungu, hapa hujafanya vizuri. Amen, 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 amen. Basi utakapogundua mahali wokovu umeuangusha katika matendo yako mabaya, piga hatua uweze kumuonyesha Mungu ili aweze kukutatulia dhambi hiyo. Na zaidi ya hapo, usiache kumuona mtumishi wa Mungu ili aweze kukuombea na kuweza kutubu wewe mwenyewe kwa kinywa chako, maana kwa kinywa chako utaokolewa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema kutoka Bwana. Amen, amen. Tunaongeza neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 2 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema, Ufunuo wa Yohana sura 2 mstari wake wa 5, halafu tutaruka 7. Neno linasema likituambia, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. 7. 7 inasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Amen. Amen, amen. Neno la Mungu limetufundisha na kutuambia ya kwamba basi ukumbuke mpendwa unayenisikiliza, basi ukumbuke ni wapi mahali ulipoanguka, moja tu ukatubu. La kufanya ni moja, sio kwenda shortcut, sio kwenda à gauche à droite, sio kwenda left au right. Moja tu linalokuomba hapa ni kutubu. Kumbuka ni wapi ulikokosea Mwenyezi Mungu. Kumbuka ni matendo gani ambayo imekusababisha kumkosea Mungu. Kumbuka njia gani ambayo ni mbaya mbovu ambayo umeiendea na ikakusababishia wewe kuingia katika njia za upotovu. Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Simple, ni kutubu tu ndiko Bwana Yesu anatuomba sote. Tunapokumbuka mahali tumeshindwa, jambo la kwanza ni kutubu, ndiyo dawa. Ukafanye tena, maana mahali unapotengeneza na kutubu unajitahidi sasa kufanya yaliyo mema, sio kama yale yaliyo ulio yatembelea ya ulaghai. Ukayafanye matendo ya kwanza. Amen. Matendo ya kwanza ni nini ambayo Biblia inatuomba hapa? Matendo ya kwanza ambayo Biblia inatuomba kwamba tuliyoyafanya hapo awali, au yale matendo ya kwanza yanapatikana katika kitabu cha Mhubiri sura 7 mstari wa 29. Inasema Mungu alimfanya mtu akiwa mnyofu, ila wakavumbua mavumbuzi mengi. Sasa wewe ambaye Mungu alituumba tukiwa wanyofu, sasa unajua mahali ulipoharibikia. Uliharibikia wapi mpendwa? Wewe mwenyewe unapafahamu mahali ulipoharibikia. Maana Mungu hakukuumba na vitabia vya ajabu ajabu, vya ajabu ajabu kama hivyo unavyovitenda kwa sasa. Kwa sababu neno la Mungu katika Waefeso 2:10 imetuambia kwamba Mungu alituumba katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema. Hii ndiyo ambayo Biblia inatuomba kwa Ufunuo, katika kitabu cha Ufunuo sura 2 mstari wa 5, ati basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza ambayo tuliumbwa ndani katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema. Haya ndiyo matendo ya kwanza ambayo Bwana ametuumbia nayo katika Kristo Yesu. Ndiyo anakuja kutukumbusha leo kwa hiki kitabu cha Ufunuo ya kwamba basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, maana Mungu hajakuumba hivyo, maana Mungu hakukufanya na hizo tabia za ajabu ajabu ambazo umejikuta huko ndani. Ukatubu, ukafanya matendo yako, matendo ya kwanza ambayo tuliumbwa ndani katika Kristo Yesu ili tufanye matendo mema. Lakini tahadhari sasa ndiyo inakuja hapa, usipofanya hivyo. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Katika mahali pake usipotubu. Usipotubu Bwana atashughulika na wewe. Amen. Kumbe leo ninakutakia iwe siku nzuri ya kuchukua uamuzi wa kuweza kukaa na kutafakari na kuweza kujihoji wewe mwenyewe ni wapi ulioanguka, Ili upate kutubu na uchukue uamuzi, uchukue safari nyipya ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kufanya matendo ambayo Bwana alituumbia nayo. Amen. Amen, amen. Mstari wa 7 unasemaje? Mstari wa 7 unasema, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Hii ndiyo ambayo Bwana yuko anakuambia usahihishe mambo ya roho yako ili kwamba akakupatie kukula mti wa bustani ambao ni mti wa uzima uliomo katika bustani ya Mungu. Hii ndiyo faida utakayoipata utakapoacha machafuko na mambo machafu na matendo yako mabaya. Naye Bwana atakuketisha pamoja naye na atakupa kukula pamoja naye katika maisha ya umilele. Naye atakuketisha katika harusi yake ambayo ameiandaa wakati alipotoka ulimwenguni, akasema ninakwenda kuandalia mahali nilipo nanyi mtakuwepo. Hii ndiyo faida ambayo utakwenda kuipata wewe unayenisikia kwa siku ya leo, utakapotubu na kurekebisha matendo yako na kubadilika, ili kwamba Bwana anapokuchungulia, Bwana anapokutazama aone kwamba umewaonyesha watumishi wake kwamba hapa ndipo chuma kilianguka, ili watumishi wakusaidie kukiinua juu kiweze kuelea. Amen. Ni wewe mwenyewe unajua mahali matendo yako yalikwenda kubadilikia. Ni wewe ambayo unajua zambi gani ambayo umejikuta sasa ukichezea ndani kila wakati. Ni wewe mwenyewe ndiwe uko shahidi wa matendo yako, sio jirani yako, sio mume wako, mke wako, sio mtoto wako, wala mzazi wako, wala jirani yako. Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Maana neno limesema ya kwamba Elisha kamuuliza, hakuwauliza wote, alimuuliza mwenye tatizo, akamuuliza ni wapi mahali chuma kimeangukia? Ni wapi mahali umeangukia wewe? Ni wapi ambapo umejikuta umeshindwa, ili usitende matendo mazuri kwa watu wengine, ili usitende matendo mazuri mbele za Mwenyezi Mungu aliyekuumba, ili kwamba utende matendo mema. Ni wewe mwenyewe unapajua. Onyesha, ni hapa ambapo nimeangukia, ni hapa ndipo ninaposhindwia. Alafu Bwana atakusaidia ili kwamba kile chuma kiinuliwe kiweze kuelea. Eti kikaelea juu, akamwambia chukua sasa, maana alikuwa amepata dawa. Amen. Neno limetuambia katika Ufunuo 2:7, aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Wewe utakapochukua uamuzi wa kuacha matendo yako mabaya, wewe utakapochukua uamuzi wa kuacha yaliyo mabovu na madhaifu, neno la Mungu linasema eti Mungu atakupa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Hili ndilo neno tulitaka tuchangie nanyi kwa siku ya leo. Bwana Yesu atupatie nguvu ya kuchukua hatua ya kutoka kwa ngazi ya moja tuende kwa ngazi nyingine, tutoke katika mahali pa giza tuelekee katika mahali pa nuru ya Mungu, ili kwamba tukaweze kuketishwa harusini mwa mwana kondoo tukashangilie pamoja. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Amen.